Mwanangu wewe unazingua wewe. Wewe unazingua, wewe unaniambia eti mke wangu anachepuka, anachepuka wakati mimi anajua kabisa mimi nafanya mazoezi, napiga na sana. Haita atuchepuke. Eh, muongo wewe. Sijawahi kufumania kufumania, wewe unasema eti amechepuka. Mimi najua kabisa nikimfumania, najua nikimfumania naweza kumuua. Umesema umemwona? Ametoka? Acha masiara. Lakini wewe muongo. Wameenda sehemu gani? Okay. Pia anijue, eh? Anijui mimi. Amenisahau eh? Ninavyopiga. Siku ile nilimkosa kibao cha uso akakimbia. Anijui najua. Tangu.
Hiyo ni siri baina yangu. Hapa ni kwa vidokezo tu, kuna mambo makubwa
Tangu. Eh?
lakini sio wote.
Tangu. Atakuwa kweli?
Ngoja na mchana ulivyolala ndio ukaota hivi. Sasa mimi nitaamini vipi?
Wewe acha. Utaamini vipi? Si utulie, mbona una haraka? Kwani ukuambiwa na mtu mwingine utaambiwa na mimi?
Sababu mtu mwingine simjui.
Nasikiliza nikwambie, siku zote kwenye maisha, ukiwa una haraka na kufanikiwa huwezi, lakini nenda pole pole, kama hujui, kama unafahamu.
Ila wahenga walisema kila kitu kina faida na hasara. Umeelewa?
Hizo hasara za wahenga na anayokuambia mimi ni vitu viwili tofauti, na usichanganye.
Eh. Vipi, mbona umestop tena? Eh?
Na wewe jamani. Ehe.
Habari.
Safi, vipi?
Na nini?
Vipi, kuna shida?
Habari na hapa zinahusiana nini?
Nani yule bwana?
Naenda huko.
Unaenda wapi?
Nimechoka, nataka nikae.
Ukae, naomba uende nyumbani. Fungopo kwa Mama John. Fanya haraka.
Ni ndugu yako?
Na wewe nimekwambia jamani, naomba uende. Naomba uende. Sio ndugu yangu huyu, nizaa naye kwa bahati mbaya.
Tulia, tulia.